Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ambaye pia ni mkuu wa wilaya ya Tarime Bwana Glorious Ruoga akizungumza wakati watoto wa kike zaidi ya 300 wakihitimu mafunzo juu ya madhara ya ukeketaji baada ya kukimbia familia zao kwa kuogopa kukeketwa, amesema watoto wao wamekeketwa katika kipindi cha mwezi Desemba mwaka jana na kwamba vyombo vya dola vinaendelea na msako kwa mangariba wengine wanaodaiwa kuhusika katika kufanya ukatili huo.
Katika mwaka 2016 kumefanyika vitendo ambavyo ni sehemu ya ukatili kwa watoto, hasa watoto wa kike, lakini pia kwa watoto wa kiume, hasa wale ambao walifanyiwa tohara isiyo salama. Katika kipindi hiki, kwa taarifa ambazo tunazo kutoka kwenye vyanzo vyetu mbalimbali, ni zaidi ya watoto 800 wamekeketwa. Majina ya watoto ambayo mpaka sasa tumeyapata, kwa maana ya kuainisha jina la mtoto, majina ya wazazi wake na kitongoji anachotoka, ni watoto 302. Lakini pia katika kipindi hicho hicho, ili kuweza kukabiliana na vitendo hivyo, wenzetu wa kituo cha Masanga kwa kushirikiana pia na serikali na wadau wengine waliweza kutoa elimu na mangariba wastaafu 40 walikwenda kwenye mafunzo, tumewaona hapa leo.
Naye katibu mkuu wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Bi Siaba Nkinga akizungumza wakati wa hafla hiyo katika kituo hicho cha Masanga wilayani Tarime amesema kuwa kila mwaka watoto wa kike zaidi ya milioni 2 duniani wako katika hatari ya kukeketwa, Tanzania ikiwa ni miongoni mwao.
Ni swala ambalo kwanza linaichafua nchi yetu kwa sababu tunakiuka haki za binadamu. Tanzania kama nchi iko mikataba ya kimataifa ambayo kama nchi kwa manufaa ya mikataba ile tumeiridhia. Mikataba hii tunakwenda nayo kinyume kwa sasa kwa kuendeleza swala la ukeketaji.
Kwa upande wake, mwakilishi wa kanisa Katoliki jimbo la Musoma linalomiliki kituo hicho Padri Ernest Kamugisha ameupongeza uongozi wa serikali wilayani Tarime kwa jinsi ulivyopambana vitendo vya ukeketaji watoto wa kike licha ya vikwazo vingi vinavyotolewa na wazee wa mila wakiwemo baadhi ya viongozi wa kisiasa katika wilaya ya Tarime.
Ninamshukuru mkuu wa wilaya yetu kwa jitihada zake kubwa anazozifanya katika kupinga na kutokomeza hizi mila ambazo zimepitwa na wakati, mila ya ukeketaji na mila ya tohara isiyo salama.
George Marato, ITV Mara.